Naam, mpenzi msikilizaji, leo nakuja kitofauti tena mpenzi msikilizaji, na leo nakuelezea hadithi ya mbaba mmoja aliyebahatika kupata watoto wa kike wawili wakiwa ni warembo kweli kweli, ambao kila mtu alikuwa akitamani akiwaona anatamani ashawishike kuwaoa, mpenzi msikilizaji. Na leo nitakupa historia ya huyo baba ilikuwaje na hao mabinti wake wawili. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sijakuelezea mabinti hao wawili ilitokea nini au kilikuwa kuwaje pamoja na baba yao, ungefanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza, ungesubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana. Hivyo utaendelea kuenjoy na utapata kila siku vitu vipya, mpenzi msikilizaji. Na leo nakuelezea historia ya huyo baba na mabinti zake wawili. Huyo baba alikuwa na mabinti zake wawili warembo sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu alivyomjalia alikaa na wale mabinti vizuri. Mwisho wa siku wale mabinti wote wakapata wachumba, lakini wachumba tofauti tofauti. Wakaja kuja kuposwa na wachumba wawili tofauti tofauti. Binti mkubwa akaposwa na mfanyabiashara mmoja ambaye ni mfanyabiashara mkubwa kabisa na mtu mwenye pesa zake, akawa ameposwa na huyo mfanyabiashara. Lakini pia halikadhalika binti wa pili huyu mdogo akawa ameposwa na mtu ambaye yeye ni mtengeneza, yani tuseme hawa watengeneza vyombo vya udongo. Alikuwa mara nyingi anatengeneza vyombo vya udongo na ndio biashara yake kubwa. Basi mpenzi msikilizaji, baada ya mabinti hao wote kuchukuliwa na kuolewa, mzee akawa amebaki mwenyewe na mke wake. Kama unavyojua, unapokuwa na mabinti ndani, wanapochukuliwa wote, wanapoolewa, unabaki mwenyewe peke yako. Mzee alikaa muda takribani kama mwaka, akasema ngoja nikawatembelee watoto wangu kwa sababu imeshachukua muda, ngoja nikawatembelee mabinti zangu. Akaanza kwenda kwa binti mkubwa. Alipofika kwa binti mkubwa, akamkuta yule binti mkubwa na akaongea naye, akakaribishwa kwa upendo na kwa furaha zote, kwa sababu ni baba amekuja. Baba alikaribishwa kwa furaha zote na upendo. Mpenzi msikilizaji, baada ya kukaribishwa akakaa kama takribani wiki moja hivyo, akaomba ridhaa ya kuomba kurudi nyumbani. Basi binti akaulizwa na baba yake mzazi, mimi naondoka naenda nyumbani, je, ulikuwa unapendelea nifanye nini mbele zako? Basi yule binti alichomwambia, akamwambia, baba, naomba niombee dua kwa sababu mume wangu ametoa pesa nyingi sana, amenunua shamba, ametoa pesa nyingi sana, amenunua mbegu, hivyo amenunua shamba na tunataka tulime hilo shamba na tumeshaweka mbegu chini na tumelilima hilo shamba. Hivyo nilikuwa naomba unijalie tu, Mungu anijalie, yani uniombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie mvua inyeshe kwa wingi ili nipate mazao. Hakika kama mvua isiponyesha baba, basi nitakuwa nimeangamiza hela yote nimeifukia chini babangu. Basi baba akafurahi akaondoka kwa amani na furaha zote. Akafika kwa binti mdogo. Alipofika kwa binti mdogo, naye alikaribishwa vile vile pia kwa furaha na shangwe na vigelegele, mpenzi msikilizaji, na alifurahishwa sana. Na alipofika kwa binti mdogo pia akakaa zile siku zilizopoisha alizokuwa anakaa, basi aliomba ridhaa ya kuondoka na kurejea nyumbani kwake. Lakini wakati anaondoka alimwambia binti yake mdogo, je, wewe ulikuwa unahitaji nikufanyie nini mwanangu? Basi yule binti mdogo alikadhalika naye akamwambia baba, mimi mume wangu ametoa pesa nyingi sana, amenunua udongo na ametengeneza vyombo vingi sana vya udongo, na hakika mpaka sasa hivi tumeviweka ili viendelee kukauka ili tupate nini? Tupate pesa. Kwa hiyo baba, ili sisi kupata riziki, naomba uniombee tu mvua isinyeshe ili nipate riziki, sababu mvua ikinyesha tutakuwa tumekwisha kabisa baba, vyombo vyangu vyote vitaloa na sitopata pesa yote na mume wangu atakuwa hasara. Baba alipata mtihani mkubwa sana, kwa sababu huyu wa huku kaomba mvua na huyu wa huku kaomba jua. Sasa je, atamsaidia yupi kama baba? Na baba ana upendo wa watoto wote. Ilibidi baba aondoke na kumwambia ngoja nifike nyumbani nikashauriane na mama yenu. Alipofika kwa mama, mama alikuwa na shauku na furaha, akamwambia wako wapi watoto wangu? Umewakutaje huku? Vipi hali zao? Baba alichomjibu tu akamwambia sema alhamdulillahi rabbil alamin, Baba mama hakumwelewa, akamwambia unamaanisha nini unaposema alhamdulillahi? Yaani watoto wako navyosema, maana ya kusema alhamdulillahi, yani ikinyesha mvua shukuru, ikinyesha jua, likiwaka jua shukuru, sema tu alhamdulillahi, kwa sababu mtoto wako mmoja ameomba mvua, mtoto wako mmoja ameomba jua. Kwa hiyo wewe sema tu alhamdulillahi kwa kitakachotokea.